Sauti ya Bwana, sauti ya siasa imechanganyikiwa, sauti ya wanadamu ya waganga ni ya ukora. Lakini leo nataka kuhubiri kuhusu sauti ya kweli. Sauti ya Bwana inaongea kwa njia wazi, na kenye anakuambia unaelewa. Akamwambia Yona, Yona, nataka uende Ninawi. Anamwambia mama, inatakana uache kiburi na mdomo. Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000 na wanaume wanaongea maneno 8,000 peke yake. Ikifika jioni wamekauka kama gangumu, hakuna maneno ingine ya kusema. Unasikia mama anasema huyu mzee ana madharau. Si madharau, maneno imeisha. Yeye anakaa tu, he's on the receiving end, anapokea makombora tu. Pa! Lakini nyi bado kuko na maneno 20,000 wako tayari, na ukitaka maneno utapata. Ukiwa mzee wa kutenda unasikia tu na kupokea. Leo niwaambie maneno ambayo sauti ya Bwana akituongelesha yeye, sauti ya nimebarikiwa na kwaya za upande hii. Sauti ya Bwana lazima usikie St. Philip's Osurungai. Kama hutasikia sauti nyororo ya padri, it's very refined. Yeye anaongea kwa ustaarabu, sio kama mimi padri wa mashambani, yeye ni wa mjini. No wonder Osurungai hapa. Usiposikia sauti ya padri, utasikia sauti ya lay leaders, na ukikosa utasikia sauti nyororo ya kwaya. Ukikosa kusikia kwaya ya St. Philip's, utasikia kwaya ya Orombe wenye waliimba Zaburi. Nataka nikwambie sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni wazi, na penye anakuelekeza unajua. Lakini wacha nikwambie, sijui kama kuna watu kama Yona. Yona alisikia sauti ya Bwana na baadaye.